Na kwingineko, Rais William Ruto ametupilia mbali madai kuwa atarejesha mfumo wa ufadhili wa afya NHIF uliokuwepo hapo awali, akieleza kuwa atatumia juhudi zote kuhakikisha mfumo wa SHA unafanya kazi. Wakati huo huo, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi ameweka wazi kuwa mpango huo haufanyi kazi, akiahidi kuwa unaangaziwa kwa kina ili kutekelezwa ipasavyo.
Uhakiki wa mfumo mpya wa ufadhili wa afya umekuwa ukipokea shinikizo kutoka kwa viongozi, madaktari na wananchi kwa jumla. Aidha, kulingana na Rais William Ruto, mswada huo mpya wa SHA utatekelezwa ipasavyo kote nchini, akipuuza tuhuma kuwa mswada huo haufanyi kazi.
We are firm, we are focused because we want a country where healthcare is not the preserve of the rich and those who can afford or those who have jobs. We want healthcare to be the right, as it is in the constitution, of every citizen of the Republic of Kenya.
Kulingana na rais, mswada wa awali wa NHIF ulijawa na utapeli, jambo ambalo limechangia kukataliwa kwa mswada wa SHA au SHA na baadhi ya washikadau katika sekta ya afya ambao wamesema kuwa walikuwa wakinyonya pesa kutoka mfumo huo na kuchangia madeni yaliyokumba NHIF.
Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini na nini ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. These are brokers. Oh, iko sijui iko shida. Hata niliona juzi wakisema ati serikali itatumia bilioni 100 ati kwa system. Hakuna senti ya serikali itatumiwa kulipa system yeyote. Because we want to sort out the problem of fraud of the past.
Bima hiyo ya afya ambayo iliweza kutekelezwa na Rais William Ruto imekataliwa na baadhi ya hospitali na inaeleweka kuwa wauguzi nchini wametishia kuandamana kupinga mfumo huo. Aidha, kulingana na rais, hakuna yoyote atakayekwamisha mpango wake.
Pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali. Fake claims, fraudulent claims consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. It will not happen. Na ndio sababu nimefanya consortium kubwa, tukasema we are going to have a consortium of technology companies that is going to make sure that there are no fraudulent claims in SHA.
Viongozi walioandamana na rais katika mazishi hiyo ya Malulu Injendi walimuunga mkono rais wakieleza kuwa watahakikisha manifesto yake rais inafuatwa kwa manufaa ya wananchi.
Mimi nataka kuwarai hivi, kabla hujaongea, kabla hujapiga kelele, kabla hujapumbazwa na wanahabari ambao wana nia mbaya katika taifa letu la Kenya, jiandikishe kwanza. Wakati utagonjeka uone kama utalipiwa ama hautalipiwa.
Wakenya sasa wanabaki kusubiri kuona iwapo utekelezaji wa mswada huu utafanyika kikamilifu baada ya rais kueleza kuwa bado usajili wa 100% haujafikiwa, Wakenya wakitakiwa kuendelea kujiandikisha kwani kulingana na rais hakuna bima nyingine ya afya itakubalika nchini. Edward Nyamo, Runinga KU.